Now, traders in the food sector are counting heavy losses following the nationwide public transport strike that began on Monday. Many say the past 2 days have recorded very low customer turnout, significantly affecting their businesses and income as transport disruptions kept many people away from markets. The flower industry has also said the strike disrupted the movement of workers, cargo and key logistics supporting Kenya's floriculture sector. Wanjiku Wanjiru has the details.
The past 2 days have been difficult for small-scale traders who rely on daily businesses for survival. A visit to Nairobi's Marikiti market revealed closed stalls, spoiled goods, and frustrated traders counting losses worth thousands of shillings.
Na ni kutoka asubuhi 35 bob.
Traders in the food sector say Monday and Tuesday recorded very few to no customers compared to normal business days.
Sijawahi uza, sijauza tangu asubuhi. Hapana. Hizi siku zingine tulikuwa tunauza vizuri, lakini sasa hivi hatujawahi uza tangu Monday.
Kama hii gari ingekuwa imetoka iliingia jana, ikikaa sana ni siku 2. Sasa hii iliingia jana, unaona hata haijatoa 20%. Sasa hii imetoa karibu 15% na hata hatujui kesho itakuwa aje.
The traders say the transport disruptions have affected the entire supply chain, from suppliers to casual workers such as Beba Beba. They add that rising fuel prices have also pushed up the cost of doing business.
Kuna mtu analipwa 300, wengine wanalipwa tuchwani. So ukiangalia fare ni 100, ya kwenda ni 100 na kurudi ni 100.
Saa nyingine hata unauza hata gunia moja mbili, at least unapata kafaida kazuri ka ngiri moja ngiri mbili, lakini jana hata 10 shillings hakuna, hakuna kitu tulipata.
Sasa kama gari inaenda shambani inakaa kama wiki moja. Sasa wenye walikuwa nakuja tuseme kama jana waliathirika sana. Juu zile gari zililala na maembe yakaharibika.
Imagine mimi naendaga na hii mkokoteni. Kuna mtu anatoka Gaisiri, kuna mtu anatoka Dandora, kuna mwingine anaweza toka Ruai, haezi fika kwa sababu ya gharama ya mafuta. Just imagine. Sasa mimi niko njaa na siwezi karanga.
The flower industry, which heavily depends on timely logistics and uninterrupted cold chain transport for export markets, has also been affected. In a statement, the Kenya Flower Council said the strike has disrupted farm attendance, delayed cargo movement, and interfered with export timelines. The council estimates losses of about 200 million shillings due to delayed shipments and the risk of wastage. Many of these traders depend on daily earnings for survival, meaning a missed business day translates to empty pockets, unpaid bills, and even losses. They're now hopeful that business operations will resume soon now that the Matatu strike has been called off. Wanjiku.
Now, destruction of property, looting and